Shukran sana DJ Yusto, asante kwa wewe ambaye tunakutana tena kwenye Hot Weekend Base ya leo. Mimi naitwa Daniel Kipanta, ukiniita Mr. Automatic unakuwa hujakosea sana. Na leo tunazungumzia juu ya kuvifahamu vitu ama kuwafahamu watu, au kuna vitu watu tunasema pengine tunavijua sana. Sasa lengo kubwa ni kwamba kila kitu tunakijua kwa kiasi. Kwenye maisha kuna vitu huwa unajidanganya unavijua, kumbe huvijui kabisa. Kuna watu unaweza kuishi nao akawa mke au mume wako na ukazani unamjua vema, kumbe ukaja kugundua hujawahi kumfahamu kabisa. Unaweza kuishi na mtoto wako ndani ukizani unamjua fika, siku ya siku ikifika au ikatokea kitu ukaja kujua kuna sehemu kubwa sana hukuwahi kumfahamu mtoto huyo. Tunajua kila kitu kwa sehemu tu, wala usijidanganye na kujitia moyo kwamba una taarifa ya kutosha kuhusu mtu au kitu fulani. Usijiletee msongo wa mawazo bure. Kwanza kuna vingine wala usitamani kuvijua, maana siku ukivijua labda hautokuwepo hapo ulipo leo. Ya, kweli kabisa. Kuna vitu unaweza ukavijua vikakuchange, vikakubadilisha, vikakutoa kwenye mudi nzuri, ama kama ulikuwa kwenye mudi nzuri vikakupeleka kwenye mudi mbaya. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba kila kitu tunakijua kwa sehemu tu, na kuna vitu pengine ukivifahamu, ukililia kuvijua vinaweza vikakutesa na vikakubadilisha hapo ulipo. Tunajua kwa sehemu tu, hakuna kitu ambacho tunakijua kwa 100%. Tulia na ridhika na sehemu kidogo unayoijua. Mengine mwachie Mungu akusaidie, kwa sababu mengine kwa akili ya kibinadamu ukisema yajue yanaweza kukuletea shida hata kifikra, namna gani ya kufikiri, kimawazo, na pengine ukakosa hata amani ya moyo. Na hiki ni kitu kikubwa ambacho kila mmoja wetu anakililia kwamba awe na amani kwenye maisha yake. Lakini Waswahili husema kwamba kikulacho kinguoni mwako. Kuwa makini na watu unaodhani unawajua vema, kwani siku ikitokea tofauti maumivu yake hayaelezeki. Yo, kweli kabisa, kwa sababu kuna watu pengine tunawaamini kwa 100%, tunawaona ni ndugu, aidha marafiki wa dhati, lakini tunawajua tu kwa sehemu chache. Huwezi kujua kitu ambacho mwenzio anakifikiria kuhusu wewe. Na laiti Mungu angeruhusu kwamba tuweze kujuana kwamba umekaa na rafiki yako afu ukajua kabisa huyu rafiki yangu mbona ananifikiria vibaya, naamini duniani pangechafuka, kwa sababu vita zingekuwa ni nyingi sana isee. Wow. Mara nyingi kwenye maisha zile nyakati ngumu tunazopitia, zile nyakati ambazo hatungetamani tuzipitie sisi, labda apitie mtu mwingine, bila kujua kumbe nyakati hizi Mungu pia huzitumia kupata nafasi ya kufanya baadhi ya mambo muhimu kwenye maisha yetu ambayo tusingeweza kufanya tulipokuwa kwenye nyakati za raha na furaha. Tunajua kila mmoja wetu anapokuwa kwenye raha na furaha, akili yake inakuwa imetulia, imerelax, hawezi kujua kitu kingine ama changamoto nyingine. Kwa hiyo changamoto zinapokuja zinakuja kukufanya uwe imara katika kufikiri na katika kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba usilie na kulaumu kila unapopitia kwenye magumu. Kuna magumu mengine yamekuja kwako kama ngazi ya kusimama au kupanda kuelekea juu, hasa kule unakoelekea, unakotamani kila siku labda pengine uweze kufika. Yo, unachotakiwa kufanya ni kuwa na mahusiano mazuri ya usikivu na Mungu ili kumuuliza nini anachotaka ufanye katika mapito hayo ya maisha yako. Kwa unapopitia kwenye nyakati ngumu, wakati mwingine kuwa msikivu, jiweke karibu na Mungu, muulize nini anataka ufanye kwenye maisha yako. Yawezekana kuna watu wanataka uwatoe kwenye maisha yako, yawezekana kuna connection nzuri anaiandaa mbele yako. Lakini mwisho ni kwamba kuna ujasiri tunaohitaji katika maisha yetu, hasa tunapopitia nyakati ngumu ama katika hali yoyote ile. Na leo moja kati ya ujasiri ambao nimeweza kukuandalia hapa ni vitu vitatu tu ambavyo nimeweza kuviandaa. Viko vingi sana, lakini vitatu vinaweza vikatusaidia kwa mmoja wetu. Kwanza, ujasiri wa kwanza katika maisha yetu ni ujasiri wa kwanza. Kuna watu wengi sana wapo mtaani, walitamani waanze labda biashara, walitamani labda waanze kufanya kitu fulani, na pengine walikuwa na mawazo mazuri, na pengine hayo mawazo wameshayaona, kuna watu tayari wameshaanzisha kile kitu ambacho walikuwa wanakifikiria. Kwa hiyo ujasiri wa kwanza ni kitu muhimu sana, bila kujali mazingira ama watu wengine nyuma yako wanakuchukuliaje. Ukiendelea kuwasikilizia ama kuwatazama watu wanaokutazama nyuma yako, hautokuja kuanza chochote kile. Cha msingi ni kuanzia hapo ulipo, haijalishi. Lakini ujasiri mwingine wa pili ni ujasiri wa kuendelea ama kuendeleza ulichokianza, kwa sababu wengine inatokea wanaanza labda biashara ama chochote kile, lakini njiani tu anaamua kuacha kwa sababu ya matatizo ama changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ujasiri namba 2 ni ule ujasiri wa kuendelea kukomaa kwa kile ambacho umekianzisha. Kama kuna biashara umeanza nayo, unakomaa nayo. Kama kuna mahusiano fulani umeanza nayo, juu ya chochote kile ambacho nadhani kinaweza kikawa ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kuelekea katika ndoto yako kubwa ambayo umekuwa ukiota, lakini sio kuiota tu, kuipambania kabisa, kujitoa kuhakikisha kwamba unaitolea gharama, kwa sababu hakuna kitu kizuri ambacho kinakuja bila kuvujishwa jasho. Kama mwanadamu lazima utoe jasho ili uweze kupata kile ambacho unaona ni sahihi kwako. Lakini ukiamua kuwa mzembe ama mvivu, basi utabakia hapo ulipo. Labda kitu cha tatu ambacho mimi naona kwako na kwa wengine kinaweza kikawa ni muhimu sana ni uwezo wa kukabiliana na hofu ya kimazingira, aidha ndugu, jamaa na mambo mengi sana, kwa sababu mara nyingi tunapoanza kufanya vitu ama tunapokuwa tumeanza mahusiano na watu fulani katika majukumu ya kikazi ama vyovyote vile, hofu kubwa huwa ni kwamba ni ndugu jamaa wananichukuliaje na mazingira yanayokuzunguka vipi, wanakusema nini katika mtaa wako, wanazungumzia nini kuhusu wewe. Cha msingi, amua kukiona kile unachokiona ndani yako, kwa sababu usipokiona hicho unachokiona ndani yako, hakuna anayeweza kuja kukiona isipokuwa wewe. Kwa hiyo wanasema kwamba jinsi ulivyo ni matokeo ya kufikiri kwako. Kwa hiyo yawezekana hivi tulivyo ni kwa sababu tulifikiria jana kwamba inatakiwa tuwe hivi. Kwa hiyo tunaweza tukafikiri vizuri, kesho Mungu atatusaidia, tunaweza tukawa sehemu nzuri sana. Yo, shukran sana kwa wewe ambaye tumesikilizana. Mimi naitwa Mr Automatic. Kwenye ukurasa wangu wa Facebook unanifollow pale, unanisearch tu, una send request pale kama Daniel Kipanta, lakini Instagram ni follow kama Daniel Kipanta, YouTube unaandika tu Mr Automatic TV, unakuwa umetisha sana. Wow, kwa heri.